Najua matajiri wa leo ndio masikini wa jana. Ni imani yangu kwamba masikini wa leo ndio matajiri wa kesho. Hata unapopita barabarani ukimkuta masikini usijaribu kumdharau. Inawezekana ndiye bosi wako wa kesho. Na nina imani hata kama wewe ni miongoni mwa watu ambao hawana chochote leo, amini kwamba hata huyo anayekudharau leo inawezekana kesho akawa ndiyo mfanyakazi wako. Cha msingi cha kufanya, unapoona hela ndogo ndogo kama hizi 50 usichukulie poa. Watu wengi wamekuwa wakichukulia poa hela 50, baki chenchi 200, 500, 1000, wanachukulia kama kitu kidogo sana. Unapozungumzia pesa nyingi ni mkusanyiko wa hela ndogo ndogo kama hizi. Ukiona imebaki 200 iweke, baki 1000 iweke, na usichukulie poa. Unapokuwa na nidhamu katika hela ndogo, wewe kuwa na nidhamu katika swala la hela kubwa kwako ni jambo la kawaida. Lakini ukiwa unataka kwamba kwanza zifike ziwe nyingi ndio uwe na nidhamu ya fedha kubwa, huwezi kuwa na nidhamu kama ulishindwa kuwa na nidhamu ya pesa kama hizi. Unapomkuta mtu ni tajiri, ujue kwamba mtu huyu ni mtu ambaye amekuwa ana pesa ndogo ndogo nyingi, yani ni mkusanyiko wa pesa ndogo ndogo nyingi, yani kama 50 50 ukizigawa kwenye bilioni 10 unapata mamilioni, mabilioni, matilioni ya hela yako pale ya 50 50. Hasa kama ameweza kukusanya hela ndogo ndogo kuwa nyingi, ujue kabisa mtu huyu kwake kukusanya hela kubwa kubwa sio kazi. Na wewe ukiweza kukusanya hela ndogo ndogo kama hii, ukiipa nidhamu hela ndogo kama hii, basi kwenye hela kubwa utakuwa na nidhamu zaidi. Kama ukishindwa kutunza hela ndogo, hata tukikupa hela nyingi huwezi kuzitunza. Hivyo basi jijengee nidhamu ya kuwa na pesa, ya kuwa na nidhamu kwenye hela. Hata hela ndogo unakuwa na nidhamu, hela kubwa unakuwa na nidhamu. Maisha yako yanajengeka kuwa na nidhamu katika fedha. Hivyo basi hata kazi ndogo kwako utaiona ni kubwa, kwa sababu nidhamu ya kazi ndogo ni sawa na nidhamu ya kazi kubwa. Maisha yako kubadilika ni swala la kawaida kabisa, na kuwa mtu wa kuheshimika ni jambo la muda tu. Naamini kabisa watu wote wanaokuchukulia poa leo, kesho watakuheshimu, kesho watakuja kukuomba kazi, kesho watakuja kukuazima hela, kwa sababu maisha yako wewe yapo kwenye mipango. Na ndiyo maana kila fedha inayopita mkononi mwako, haijalishi kiwango chake, kwako wewe ni hela ambayo unakwenda kuifanyia mambo makubwa sana, na dunia itaenda kubadilika na watu wataenda kubadilika, na wewe mwenyewe utakuwa mtu mkubwa sana kwa sababu ya 50.